Hiki kimekuwa chumba chako, si ndio? Hiki si chumba cha dadako?
Ambrose, hivi kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Kwa nini unataka kujifanya kama mtoto mdogo wewe? Sasa sikia nikwambie, mimi leo humu ndani siondoki. Lolote na liwe, fanya unavyotaka. Hata dada akinikuta hapa sijali, mpaka unipatie ninachokitaka.
Tracy, nimeamka vizuri leo. Sawa? Usiniletee majini yako.
Sawa, fanya unavyojisikia. Mimi leo sitoki humu ndani mpaka nipate kile ambacho nakitaka. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Mimi nakupenda. Kwa nini unashindwa kunielewa mwanaume?
Tracy. Hivi kumbe mbwa ukicheza naye sana anaingia mpaka msikitini. Na wewe ndio umeingia sasa msikitini. Tracy, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina roho mbaya kweli kweli. Umesikia wewe?
Sikia nikwambia bros, mimi leo niko tayari kwa chochote. Yaani siwezi kuondoka humu ndani mpaka nipate ninachotaka.
Hebu toka. Tracy, toka. Hebu toka. Ala.
Wewe chumbani kwangu vipi? Nini? Nini?
Shemeji amerudi.
Amerudi muda mrefu.
Yupo ndani.
Ameniulizia. Kwa hiyo umemjibuje sasa?
Sasa mimi nitamjibu nini? Mwambie kaenda kwa shangazi.
Oh. Angalau. Lakini unamwona jamani kakasirika. Oi. Kwa hiyo
Nenda.
atofoka kweli.
Nenda.
Okay, sawa, hamna shida.
Sasa nitaka nikae hapo. Jaribu kuongea kidogo. Sasa ndugu yangu, pole na kazi. Yaani Tracy, yani wewe auishi wake vikazi. Yaani mta wote apata hata muda wa kupumzika yani. Mta wote ni hiki mara hiki mara hiki. Unakuwa mpaka hii. Mbona sasa mkali? Hivi we Tracy ndugu yangu, labda nikuulize swali. Kwa nini unapenda kunichukia mimi? Yaani kila muda tu unanichukia. Hivi nilikukoseaga nini wewe ndugu yangu?
Hivi wewe unajielewa kweli?
Najielewa, si unacheki nimekuja.
Unajitambua wewe?
Ndio.
Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Mimi mwenzio sina sababu ya kukuchukia. Lakini imetokea tu, yani sikupendi.
Ha?
Sikupendi, sikupendi, sikupendi.
Kumbe uko serious.
Na ningekuwa na uwezo humu ndani utoke. Yaani utoke kwenye hii nyumba.
Hey. Jamani. Jamani, sasa vitabu vya Mungu vimetuasa kwamba tupendane. Sasa wewe kwa nini ndugu yangu hunipendi mimi? Hi. Kweli ukishangaa ya Musa, utakutana tu na mgonga nyoka. Wewe ni mgonga nyoka eti.
Alafu kwa nini umepata hapo ujasiri wa kuja kukaa na mimi hapa? Sikia, siku nyingine ukiona nimekaa zangu, naomba upite mbali. Pita mbali, yani sitaki kukuona.
Jamani.
Si umenielewa?
Kwa nini?
Kwa lazima.
Ndugu yangu Tracy, tulia basi tuongee.
Unajua mimi bibi aliniambiaga kwamba siku moja ukikutana na mwanamke anakuchukia, ujue tayari huyo amekupenda, anataka mwanzishe mahusiano ya kimapenzi.
Nyie, mbona kuna maji huko? Shem. Vipi?
Si huyu Tracy huyu.
Tracy amefanya nini?
Yaani Tracy mimi nimekaa naye hapa tunajaribu kushauriana baadhi ya mambo na tukawa tunaongea tu vizuri kwamba nikawa namshauri, tunashauriana, eti kapata hasira muda huo huo kachukua ndoo ya maji kanimwagia.
Yaani bila sababu tu?
Sasa mimi shemeji, mimi nitamfanya nini mimi Tracy? Nitamchokoza nini mimi Tracy?
Hivi Tracy ana nini lakini? Eh? Ila usijali shemeji yangu. Mimi nitaongea naye, nitamalizana naye. Umenielewa? Wewe nenda kabadilishe tu nguo maana ni umeloa mpaka basi.
Yaani sasa mimi shemeji, kuna jambo moja ambalo mimi sikuja na nguo, nilikuja na shuka hilo.
Usijali shemeji yangu. Nakuletea nguo huko ndani. Sawa? Lakini kuhusu huyu mpuuzi nitamalizana naye. Umenielewa? Alafu kitu kingine Jo, naomba usimwambie ndugu yako kuhusu kilichotokea, sawa? Mimi nitamalizana naye huyu mshenzi.
Ila mwambie Tracy, unajua mimi mwana combat.
Usifanye hivyo shemeji yangu, sawa? Nenda nakuja huko huko. Hivi Tracy ana nini lakini? Si mateso ya namba mtoto wake bwana alivoloana jamani kama kikuku. Anawasukuma sana. Ngoja niende huko. Tracy, hivi utaendelea kumsumbua kijana watu mpaka lini? Kwa nini kila siku linatoka hili linakuja hili, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki? Utashindwa kumwekea sumu kweli?
Yaani dada, hata kama umeishiwa story, ndio mzungumzie huyo.
Tracy bwana, sikia nikwambie. Nimechoshwa na kero zako za humu ndani. Sawa eh? Kila siku unamsumbua mtoto wa watu. Leo wewe, kesho yeye. Huwezi jua nani atakusaidia kesho yako.
Msaada gani atanipa mimi yule? Msaada gani atanipa mimi yule? Aya sawa, watanisaidia wengine basi. Kwani lazima nisaidie yeye?
Nisikilize. Sibishani na wewe. Ila ukweli ndio huo. Sawa eh? Kuwa na heshima na mtoto wa watu, na sio yeye tu, hata mtu mwingine.
Kwa hiyo ndio nimekwambia kwamba mimi simheshimu au unataka nimheshimu vipi? Kwani dada, wewe kwenye moyo wako kila mtu unampenda? Kila mtu unampenda kwenye moyo wako, basi na mimi ndo niko hivyo. Sio kwamba kila mtu nitampenda, simpendi, namchukia. Yaani hapo utakuwa unanilazimisha nimpende.
Kwa hiyo unanipandishia sauti, si ndio?
Hapana dada bwana, nyie mnanionea sana mimi.
Nisikilize vizuri. Naomba heshima ifate mkondo wake. Sawa eh? Kiburi chako hicho Tracy. Kiburi chako Tracy. Maisha yanabadilika mdogo wangu. Sijui unanipata vizuri. Sio kila siku utakaa hapa. Sitaki mabishano. This is final. Nadhani umenielewa. Utachagua mwenyewe kunisikiliza au kufanya mambo yako. Kama huwezi kumheshimu kijana wa watu, atakapokuwepo nyanyuka toka.
Sawa basi, bora iwe hivyo.
Joakim, vipi maendeleo?
Mimi naendelea vizuri, sijajua wewe unaendeleaje.
Safi.
Ndio.
Shemeji yako yuko wapi?
Shemeji yangu alikuwepo hapa ndani. Sijui yuko ndani ndani huko anafanya mambo yake.
Ah. Okay, sawa. Sasa kuna jambo kidogo nimeona liko sawa. Hivi kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Tracy?
Yaani hata mimi nikawa nashangaa, mbona huyu ndugu yangu huyu ananichukia sana. Yaani ni kama Bibi Njani. Unajua Bibi Njani alikuwa ananichukia mimi pasina sababu yoyote ya msingi. Hivi ni kwa nini?
Hata mimi mwenyewe nashangaa sana. Na ndio maana nimekuita hapa nikafikiri labda kuna jambo ambalo labda umeshawahi kumkwaza au umeshawahi kukwaruzana.
Na kweli tangu nimefika hapa nakanyaga siku ya kwanza nakanyaga nyumba hii tukapishana naye. Mimi nikawa nasema huyu shemeji yangu Tracy huyu nimemkosea nini jamani? Mbona kama mimi ananichukia pasina sababu yoyote ya msingi? Na mimi moyoni mwangu nikajuaga wewe labda unalijua ile umemwagiza.
Yaani unataka kuniambia kwamba hajawahi kufanya kitu chochote, haujawahi kumkwaza kitu chochote? Kwa sababu mimi maana yangu ilikuwa ni kwamba kama umeshawahi kumkwaza au umeshawahi kumuuzi kitu fulani, umuombe tu msamaha ili haya mambo yaweze kuisha. Kwa sababu unaona kabisa tunakuelekea sasa hivi ni kubaya, na wote tunaishi humu humu ndani. Hakuna namna ambayo shemeji yangu ataondoka na hakuna namna ambayo wewe utaondoka. Kwa hiyo ili mambo kuyaweka sawa, ungemwomba msamaha tu kama kuna kitu umewahi kumkwaza, ili mambo haya yaishe.
Sasa ndugu yangu, mimi nawezaje kumwomba samani mtu ambaye sijamkosea? Hata kama ni wewe ungeweza kumwomba mtu samani mtu ambaye hujamkosea, unamuomba tu samani kweli? Mimi sijamkosea lolote tangu nimefika nimekanyaga tu nyumba hii tu. Ndipo hapo tulipopishana. Mimi na yeye tukawa ni mtu anapita huku mimi napita huku, anapita huku mimi napita huku. Shida ni nini? Au ana mimba?
Okay, sawa. Basi cha kufanya ili kumaliza hili jambo ni kutumia akili sana kulitatua, na ikiwezekana kuna muda nyingine we jishushe, kwa sababu wewe ndo mwanaume na wewe ndo ndugu yangu.
Mimi labda nimalize kwa kusema mimi kujiepusha ni ngumu. Kwa sababu tukienda chooni tunaenda wote. Yaani anaingia na mimi akitoka na mimi naingia. Tukisala masuala ya chakula ndio unasemaga tulage pamoja kutengeneza undugu. Anakula na mimi nakula. Najiepushaje hapo? Na tunalala chumba hiki na mimi chumba hiki. Sebule ndio hii tunaangaliaga TV wote hapa. Unajiepushaje na mtu kama huyo? Sema cha kusema na mimi nimlie bati.
Okay, sawa. Kama
Nimlie bati tumalize utata.
anyway, sawa basi wewe fanya utakavyofanya, lakini kama nilivyokuambia hakikisha tu kwamba hata kama utaona basi kukaa naye mbali ni sahihi, basi sawa, ili mradi sitaki chuki ifike mbali, tusije tukasababisha mambo mengine humo ndani.
Mimi namlia bati.
Sawa sawa.
Mwenyewe mabati na wewe na yaweza mabati. Namlia bati, namlia buyu kimya. Ili tusikwazane, namlia bati na namlia buyu. Na umwambie shemeji, mimi sitaki mambo kabisa haya. Mimi ni Msukuma. Nitakuja kuliamsha hapa. Nitamlia bati, nitamlia bati.
Joka, ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapo nyuma, kuna kitu nilikuwa nafanya kidogo. Vipi?
Okay, sawa. Sasa unajua mke wangu huyu Tracy
Amefanya nini tena?
ana
Amefanya nini?
ni kuhusu ile swala
Swala la nini?
lake la barua.
Au
Mbona sioni kama kuna majibu yoyote, au wewe ameshakupa majibu yoyote?
Kuhusu swala la Tracy nimeongea naye, lakini nadhani tumpe muda kidogo afikirie, kwa sababu kama unavyojua tena maisha ya ndoa Sio mtu kuharakisha tu. Kwa hiyo tumpe muda afikirie, then nitakurudishia majibu mazuri kabisa.
Ni sawa, ni sawa, lakini sasa unajua muda umekuwa ni mwingi. Muda umepita sana na kwa sababu wewe ni dada yake, nafikiri ungeweza kuzungumza naye vizuri, kwa sababu na wewe tayari umeshaingia kwenye ndoa, unafahamu ndoa ni heshima.
Yeah. Hamna shida mume wangu. Kikubwa tumpe muda afikirie. Nadhani nitarudi na majibu mazuri kabisa.
Basi sawa, lakini usisahau kwamba Cedric mimi ni rafiki yangu sana na kila siku ananisisitiza. Kwa hiyo unanipromise kwamba haitakuwa muda mrefu.
No, haitachukua muda mrefu. Yeah, najitahidi kumhamasisha. Sawa, mimi niko jikoni.
Poa jikoni. Basi sawa, hebu niletee basi maji.
Sawa, hamna shaka. Bye.
Ndiyo shangazi.
Nimekuita mwanangu hapa kwa jambo la Tracy kuhusu posa. Barua zinakuja, posa yanakataa na umri unazidi kwenda. Nimekuita mwanangu, najua upo naye jirani na wewe ni baba wa familia na ndio kichwa cha familia pale nyumbani. Kwa hiyo ujaribu kuongea naye tuone shida ni nini. Maana mimi naongea naye kama hanielewi elewi, lakini nahisi wewe mwanangu atakuelewa.
Ni kweli kabisa shangazi. Hata mimi najaribu sana kuongea naye Tracy, na ukizingatia mchumba wake yule, mimi ni rafiki yangu sana Cedric. Tunashirikiana kazini, lakini pia hata nje ya kazini pia mara nyingi tunakuwa pamoja. Kwa hiyo hata mimi natamani sana ili swala lingeenda kwa haraka kidogo, lakini sijajua kwa nini linakuwa na uzito kwake Tracy.
Na ndio maana nimekuita mwanangu. Najua wewe upo jirani naye. Katika hili mimi najua utasaidia na litaisha tu vizuri.
Basi sawa shangazi, mimi naomba niende nikazungumze tena na mke wangu, amkalishe chini vizuri Tracy. Naamini kwa sababu wale mara nyingi wanakuwa pamoja na wana ukaribu, naamini hakitashindikana kitu. Cha msingi tu ni kutupa muda zaidi ili tuzungumze naye, na nafikiri hata mimi nitajaribu kuzungumza naye tena
Najua kwa wewe mwanangu ndio maana nimekuita. Yaani ile jambo litaenda tu vizuri. Mwanangu mimi nashukuru.
ili kwa hiyo naamini mimi kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Wala hakuna shaka yoyote. Nakutegemea babangu.
Sawa basi, mimi wacha niende.
Sawa mwanangu.
Nilikuwa nimepita hapa haraka haraka, nilikuwa na safari kidogo.
Nashukuru baba.
Ndio. Haya, asante sana.
Ambrose, naomba niwashe TV.
Una maana gani kuwasha TV? Kila siku nakukuta sitting room unakaa unaangalia TV. Nani huwa anakuwashia?
Kwani vibaya?
Lakini si unaona kama nafanya kazi?
Sawa. Endelea.
Okay, basi niache nifanye kazi.
Ambrose, kwa nini unakuwa kama